Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na dawa mashinani, dawa mtaani, lakini sasa tuko mashinani. Hapa tuko katika sehemu ambayo ina maajabu yake, katika sehemu ya Ukambani, na nimeandamana na mzee wangu na mama yetu hapa. Tumekutana na kaka mmoja hapa, imebidi mpaka tuje na maji na mtungi kwa sababu eneo hili linasemekana kwamba maji huwa hayashuki mlima, hupanda mlima. Kaka, mimi naitwa Ramadhan Kuria, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua Mutiso.
Joshua Mutiso.
Yeah.
Asante sana Joshua. Hapa nasikia kuna maajabu yake, hebu tueleze kuna nini?
Huku. Sasa hii place inaitwa Chamwilu. Sasa huku mambo inaendanga opposite. Sasa badala ya maji kuteremka inapandanga mlima.
Nyinyi huku unasikia Ukambani kuna maajabu sana hivi. Watu wengi husema kuna uchawi. Ni kweli ni uchawi au unaamini ni nini?
Hiyo ni nature hiyo.
Nature.
Yeah.
Wewe unaamini uchawi? Unajua kama kuna uchawi?
Hakuna uchawi, tulipata hiyo kitu huku tukizaliwa. Tulipata wazee wetu walikuwa wanatuambia hiyo.
Sawa, asante sana. Sasa kwa hivyo tutafanya demonstration ya kumwaga maji.
Nataka
Huku ndo kuteremka na huku ni kupanda.
pande ndio kuteremka, pande ndio kupanda.
Naam.
Sasa nataka nijaribu hiyo maji niteremke.
Maji tumekuja nao sisi wenyewe, maana hataki ulete maji yako. Allah.
Sasa mimi nianze kujaribu kuisukuma ikienda chini.
Aha.
Acha uone.
Hatunasemaje?
Najaribu kuisukuma sasa iteremke chini, imekataa, imeassist, sasa inaanza kupanda na juu.
Ajabu mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea hapa ni kwamba maji badala ya kushuka kwenye mlima yanapanda mlima.
Sasa kukinyesha mvua sasa, kukiwa na mvua, hiyo maji yote inatoka kwa kona huko juu hadi kwa hizi plus kwa hapa mbili. Hakuna ya kuteremka.
Hakuna kuteremka.
Hakuna kuteremka.
Haya, sasa wacha mimi ni mwae mwenyewe.
Mwaga wewe mwenyewe.
Sababu
Unaweza iweka mahali kaa hapa hivi, mahali pamoja hivi ama pale pande ile. Eka hapa katikati. Haiwezi enda. Eka ile ingine hapa yote. Si ndio ona? Yes, teremka. Ni kupanda inapanda, kila kitu ni kupanda. Hebu leta hiyo chupa nionyeshe kitu kingine hapa. Shikia kidogo. Nataka nionyeshe kitu kingine hapa hivi. Twende hapa chini kidogo nikuoneshe hapa. Hapa hivi.
Haya, wacha tuonyeshe maajabu mengine. Mzee wangu nafikiri umejionea maji yanakataa kushuka.
Alafu sasa ile ndio Mount Sinai ya huku sasa ile. Ile ndio Mount Sinai ya huku.
Mount Sinai.
Mahali Moses aliangusha zile Ten Commandments. Tunasema sasa ndio ina affect sasa hiyo.
Kwanza wewe subiri kwanza. Wewe ni mtu wa dini gani bwana Joshua?
Mimi ni Mkristo.
Umesema unaitwa Joshua?
Naitwa Joshua.
Joshua alikuwa ni msaidizi wa Nabii Musa. Baada ya Musa kuondoka, alikuwa anaitwa Yusha bin Nun ama Yoshua mwana wa Nuni. Ni wewe au ni mwingine?
Ni semanga yangu ni jina.
Wewe unajua mambo ya Waislamu wewe kwanza njoo huku usije ukagongwa huko.
Mimi sijui mambo ya Kiislamu mimi.
Na hapa si unapata wageni labda Waislamu wanakuja.
Wengi sana.
Katika waliokuja hapa wamewahi kukuambia uwe Muislamu?
Sijaiwaambia hiyo lakini inakuanga kwa simu hapa.
Wamewahi kukuambia uwe Muislamu?
Hawajai niambia niwe Muislamu.
Unaonaje leo pamoja na maajabu haya uwe Muislamu?
Tunaweza ongea niwe Muislamu bado.
Kwanza tuone maajabu. Mpenzi mtazamaji, lazima hapo uwe makini sana maana ni kuvuka barabara.
Sasa huko ashazoea.
Washazoea.
Nataka mjaribu hiyo chupa nisukume. Kama watu wakaangalia na kala yangu. Hebu nipatie hiyo chupa mzuri hapo.
Nataka kutuonyesha maajabu gani?
Sasa hii chupa nataka kuisukuma sasa iteremke hii mteremko sasa. Ianze kukataa ikipanda ikirudi na juu hivi.
Na nikimwaya maji tena hapa atashuka ama anarudi kule
Iweke hapa sasa itakataa kuteremka itaanza kupanda na juu.
tena?
Tena eka hapa.
Ngoja gari ipite kwanza.
Alafu tuone maajabu haya.
Uione sasa.
Haya, Bwana Joshua ndiye huyo anamwaga maji, anamwaga maji na analazimisha kuyasukuma kwa chini, lakini maji yamegoma kushuka mlima.
Na sasa najaribu tena nisukume iteremke. Unaona hii? Najaribu kuisukuma iteremke sasa huko chini. Imegoma.
Kwa hivyo yanapanda mlima sasa. Maji yanapanda mlima.
Haya, sasa najaribu kuisukuma sasa hii iteremke na chini hivi. Haya.
Njoo tu ati chupa pia imekataa kuteremka. Chupa inapanda mlima. Mzee.
Sasa tena chupa nyingine mzuri kwa hapo. Hata nirudie tena hii inaenda kakombo. Kaza baguza mido. Amonda dia soba.
Mimi nilikuwa nauliza kama yeye ni mjukuu.
Mzee anasemaje?
Mimi sijaona kitu kama hii tangu nizaliwe. Sijakiona.
Sasa ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, sababu hapa inaitwa defies gravity.
Ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Sijaiona tangu kuzaliwa kwangu.
Unajua huyo mama alikuwa anasema kutakuwa giza, alikuwa wa area hii.
Haya, mzee, si unaona vile maji yanamwagwa pale, lakini anakataa kushuka mlima.
Si ndio?
Sasa nijaribu kuisukuma iteremke.
Wote inapanda na juu.
Maji yanapanda kwa mlima badala ya kuteremka. Na mzee wangu, njoo uongee hapa kwenye mic.
Kuna kitu kingine sasa nataka mjue. Hii gari tukiweka pale na tuzime kabisa.
Itapanda.
Itapanda hata dereva akitaka ashuke nje. Akontrol akiwa kando.
Sawa, tutajaribu. Asante.
Haya.
Gari yenyewe itapanda.
Mzee kaa hapo uone maajabu sasa ile. Kaa drama kaa video. Nataka uone hiyo video sasa.
Ni kama drama, ni kama video wanasema.
Ukae hapo uone hiyo drama.
Haya haya.
Hebu kijana niletee dere huko akuje na gari huko. Niletee dere.
Sawa, acha niende nilete gari.
Maajabu hiyo. Na control ukiwa huko tu kanyange hapo.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unaona gari yani hapa linaenda yenyewe na ni mlima. Mimi nimeshuka, nimezima gari, lakini gari halina dereva. Unaweza kuja ukatazama, njoo huku uone kwamba hakuna dereva. Kwa hivyo gari sio majini, sio majini yanaendesha, isipokuwa ni hakuna kamuti.
Inajipandisha yenyewe. Kama
Wakamba nasema hakuna kamuti.
kwa nini inaitwa Kyamwilu?
Ati
Nataka nikwambie kwa nini sasa hii place inaitwa Kyamwilu.
sawa.
Hatutaka kutulia mahali alafu tulie. Sasa unaona hii place, hii place ndio Kyamwilu. Ile jina iko pale unaiona pale kwa kibao. Si unaiona pale KY Kyamwilu. Enyewe unaweza Google nayo hapo kwa simu, alafu uanze kuona ile maajabu inakuanga hapa.
Ndio.
Sasa Kyamwilu ni combination ya majina mawili. Chalo and Mwilu. Sasa hao walikuwa matwins. Asi mnajua vile matwins wanakaanga, wanakuanga kimoja wakiwa wawili hivi.
Acha nishikie mic.
Ikafika ile umri ya kuoa. Wakasema juu sisi ni mabeste na tumetoka tumbo moja. Twende hapa mtituni tuoe bibi tukiwa wawili. Wakasikizana. Chalo alikuwa anaishi pande ile na Mwilu alikuwa anaishi hapa. Sasa waka agreement hapa hivi, Mwilu Chalo bibi yake akaange wiki, anakuja tena Mwilu anakaa wiki huku.
Wanagawana mke.
Wewe wanagawana huko, wanashare yani, wanashare. Sasa huyo mke alikuwa anakaa pande ile wiki, anakuja anakaa wiki moja hapa hivi. Lakini hii wiki hii pande ya Mwilu alikuwa anakaa sana, anapitisha hiyo wiki. Mpaka Chalo anamkujia. Sasa akakuja akabarikiwa akakuwa mjamzito. Sasa wakaanza kubishania huyu mtoto ni wa nani? Chalo anasema mtoto ni wangu, Mwilu anasema mtoto ni wangu. Bibi yake akawaambia, mimi sitaki kunyemelea pande hii ama pande hii. Mimi nitapea mtoto jina, akamuita jina Kikuyu Kamau. Although alikuwa Wakamba. Equalize. Asione ampelalia pande hii ama pande hii, juu wote alikuwa anawapenda. Siku yani mtoto alizaliwa hivi, mvua ilinyesha huko. Maji kaanza kutoka kona hadi kwa Mwilu, mahali Mwilu alikuwa anaingilia hiyo kajia, maji kaenda kuingilia hapo. Sasa sisi tukasema mtoto ni wa Mwilu. Chalo alikuwa anachapa ma black shot. Kitu kaa hiyo.
Sawa sawa kwa maelezo hayo. Kwa hivyo kuna Kamau alizaliwa hapo Ukambani.
Hapa Ukambani, lakini ni Mkamba, alipewa hiyo jina mamake equalize hawa watu juu anawapenda wote.
Wakakuja wakakaa Chalo akaaga. Unajua familia yote imeanga tena kwa Mwilu. Familia imekuja kwa Mwilu. Naye Mwilu akakuja akakaa kama karibu miaka 2 hivi, Mwilu akaenda. Ameacha mtoto na mama. Pia mama akakufa. Akuzikwa pande ile ama pande hii, aliyeko pale katikati equalize juu wote alikuwa anawapenda. Naye Kamau akauza hapa akaenda Lukenya. Na saa hii yako juu Disemba alikuwa hapa na Churchill show. Alikuwa hapa.
Kamau mwenyewe.
Alikuwa hapa akiwa mzee, ako na 90 hivi, 90 something years.
Churchill nilimwona alikuja hapa. Sasa Bwana Joshua, sasa tuongee mambo mengine kabla sijaondoka. Nimekwambia mimi ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Hivi katika akili zako na katika maajabu hayo yote ambayo unayaona kila siku, Mwenyezi Mungu analeta mvua, maji yanakataa kushuka, yanapanda. Hivi nafikiri ni nguvu za nani?
Mungu hiyo.
Kwa hivyo wewe unajua kuna Mwenyezi Mungu.
Mimi najuanga kuna Mwenyezi Mungu.
Wangapi?
Mimi sijui ni wangapi, lakini unajua ukiamka hivi hujui kama kuna mtu atakuja hapa akupatie kitu. Lakini unajua kuna Mungu, huwezi rudi hivyo mkono tupu. Watoto wanakula, bibi unakaa naye vizuri.
Ndio. Sasa sisi Waislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu. Ngaiyo mwe. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa na kushukuriwa na kutegemewa kwa kila jambo.
Yeah.
So sisi tuko hapa kwa ajili ya pia kufikishia watu ujumbe wa Uislamu.
Yeah.
Na leo Bwana Joshua pia umebahatika kusikiliza maneno hayo ya kuambiwa. Mtu anakuambia kuwa Muislamu ni bahati kubwa sana.
Ni bahati kubwa sana.
Maana usije ukafa kisha ufike kwa Mwenyezi Mungu useme sikuambiwa. Hivi kwa mfano wewe dini gani?
Mimi sasa ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hawa watu unaweza kuambia nini maana ya Ukristo? Na kama hujui sema sijui.
Mimi sijui.
Sasa unaona, utakiwi kufuata sehemu ambayo hujui nini unafuata. Unatakiwa uwe sehemu ambayo unajua nini nafanya.
Unajua hii na hii
Sasa Uislamu manake ni unyenyekevu na kujisalimisha nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba kila kitu na maajabu hayo yote unayaona, anayetembeza maji haya kuyatoa huku chini anapandisha juu. Unasikia?
naisikia.
Na tena yeye ndio atakayeteremsha tena, anakuja kunyesha kama mvua.
Yenyewe.
Huyo peke yake ndiye anatakiwa kuabudiwa.
Kabisa.
Usujudu kama vile Waislamu wanasujudu, unasali, unamwabudu Mwenyezi Mungu. Umewahi kuona Waislamu kweli wakiabudu?
Nishawaona.
Wapi?
Hapa nilikuwa na best yangu hapa aliaga hivi, alikuwa Muislamu. Tulikuwa nao hapa tukakuja tukasherehekea nao hapa kabisa. Ikafika ile masaa ya kuswali. Pia akaanza kuswali tukiwa huko nao.
Na ukaona vile alikuwa anaweka uso chini.
Niliona na nikaona nini venye wanapelekanga majeshi yao. Nilikuwa hapo niangalia.
Na unajua pia ibada hiyo ndani ya Biblia imeelezewa vizuri, manabii walikuwa wanaabudu wanaweka uso chini.
Mimi hiyo sikusoma, siwezi kudanganya, hiyo sikuiona, labda saa hii ndio nimeijua.
Na unajua kujisomea wewe mwenyewe.
Mimi najua kujisomea.
Nitakupa maandiko haya mangapi?
2.
Ndani ya Qur'ani andiko moja, na labda nikikuzidishia nikupe mawili ndani ya Biblia. Uko tayari?
Niko tayari.
Na ukiona Uislamu ndani ya Biblia uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari kuwa Muislamu.
Asante sana. Kwa hivyo wacha tumtolee vitabu ili na yeye aweze kujisomea mwenyewe, aone kwa macho yake, kisha uamuzi ni wake inshallah. Kwa hivyo sasa Bwana Joshua, hii ndio inaitwa Qur'ani.
Yeah.
Umewahi kuiona Qur'ani?
Nishaiona ikibebwa na Waislamu hapa mtituni hapa soko. Kuiona tu ikibebwa. Sijawahi shika hivi.
Lakini hujaishika, ungependa kushika?
Sijawahi shika. Ningependa kushika juu saa hii nimeamua kuwa Muislamu.
Si ndio hii? Shikilia.
Nimeamua kuwa Muislamu juu nataka unishike sasa.
Sawa, asante sana. Sasa acha tusikize Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani, katika sura ya 22.
Alafu bado kuna swali nataka kuuliza mimi hivi.
Uliza.
Sasa hizi maombi, kuna zile maombi ya Waislamu. Sasa inabidi nifunzwe, si ndio?
La tu utafunzwa, lazima usomeshwe.
Nifunzwe pole pole. Lazima nisomeshwe. Lakini msikiti ya Machakos ama mtituni ni sawa tu.
Popote msikiti wowote unaingia, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa, niko sawa.
Sawa, basi bwana nani? Shikilia Qur'ani hivi niweze kufungua aweze kuona mwenyewe kwa macho yake, kisha tuwaoneshe na Biblia inasemaje. 22:77 Qur'ani. Kwa sababu wewe unajua kusoma. Si kwa mfano ukitumia M-Pesa si unajua kusoma vizuri.
Kabisa kabisa.
Aya, sasa hii nayo usome hii. Aya 77 inasemaje?
Enyi mliamini, salini, rukuuni Na sujuduni na muabuduni Mola wenu na venyeni na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Nafanyeni. Kwa hivyo ukitaka kufaulu hapa Qur'an inasema enyi mlioamini, ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ukaamini na mitume yake, kisha naambiwa salini. Unajua kusali?
Sijui kuswali.
Hujui kusali? Hebu leta msala hapa kwenye nani kidogo, nimuonyeshe huyu. Shikilia hapa kidogo nikuonyeshe namna ya kusali. Unajua hata Yesu kwenye maandiko haya ya Biblia alisema anawafundisha watu kwa mifano. Sasa mimi nataka nikuonyeshe hapa kwa mfano. Huu unaitwa mswala ama mat, prayer mat.
Yeah.
Sasa ukisikia salini ni kusali. Na hapa Mwenyezi Mungu akasema rukuuni. Maana ya kurukuu ni kama hivi, kurukuu ni kuinama namna hii. Unaona hivi? Rukuuni. Kisha ikasema na sujuduni. Kusujudu niweke uso wako wapi? Chini namna hii. Unaona hivi? Hii ndio kusujudu. Sasa hiyo ni Qur'ani tumesoma. Inasema enyi mlioamini. Si umejisomea mwenyewe?
Nimejisomea mwenyewe.
Haya. Wacha tuone. Nilikuwa nimeambia mzee wangu hapa wakati tulikuwa tunazungumza huko msikitini. Hata yeye amekuwa Muislamu leo pamoja na mama yetu. Nikaambia hata hivi Biblia ni vile watu wataki kusomewa na wataki kujisomea. Nataka usome mwenyewe alafu tujaribu kufanya vile ilivyoandikwa. Tuone sisi na wale wanaosoma hiki kitabu ni akina nani wanafuata mafundisho yako hapa. Kwa hivyo tunaenda kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 4. Ndio hii Biblia. Kitabu ni Nehemia chapter 8 anza verse 4.
Passport ndio hii passport. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya
Mimbari, yani pale hata imamu wanasimama pale.
mimbari ya miti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama
Naye Tithia kama huyu.
Matithia na Shema na Hanaya na Ulia na Ikia na Maseya mkono wake wa kuume
Na kama huyo. Wake kwa kuume kama huko.
kaa huko, na mkono wake wa kushoto Pendaye na Msibayali na Mailia na Malkia na Hesium na Ashbadan na Zekaria na Meshulan.
Kama huku.
Chapter 5 verse 5.
Verse 5.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Wote. Yani akafungua kitabu. Unajua kufunua kitabu, yani unaanza kitabu kufungua.
Kwa watu wote.
Sisi tunafungua inaitwa Al-Fatiha, ndio ufunguo wa Qur'ani. Al-Fatiha manake ni ufunguo. Kwa hivyo yeye akafungua kitabu machoni pa watu wote.
Kwa watu wote.
Atuendelee.
Na hapo alipokifungua na alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Walisimama.
Walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Akasema, yani ukisikia Mungu mkuu ndio hilo tunasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa ama Mwenyezi Mungu ni mkuu. Unaona? Hiyo ni Biblia ama ni Qurani?
Hiyo ni Biblia.
Tuendelee.
Nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao.
Amina. Unaona? Na ndio maana Waislamu pia wakifanya dua wanainua mikono wasema amin, amin. Na wakati pia wamesoma Suratul Fatiha, ufunguo ambao tumesikia pia walifungua kitabu, wakimaliza ile kusoma wala dhalin wanasema amin. Kisha wanainua nini?
Mikono.
Mikono, wanasema Allahu Akbar, kisha Wanarukuu vile nimekuonyesha, kisha wanasujudu. Hebu tuendelee tusikie.
Kisha wakainama vichwa vyao,
Unaona? Hebu njoo hapa nani. Wakainama vichwa vyao. Hebu fanya rukuu. Wakainama unaona? Kisha walipoinamisha wakafanya nini?
wakamsujudu Bwana.
Nani? Wakamsujudu Bwana, yani Mwenyezi Mungu, wakasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbele za Mwenyezi Mungu, ndio?
Kifundifundi tena Yoshua na Bani.
Inatosha, inatosha. Ati kisha?
Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shebethai na Haodai na Masea na Kerita.
Hata inatosha. Wa kwanza hapa tumesikia ni nani?
Wapi kwanza?
Huyu hapa, huyu uliyemsoma hapa. Huyu.
Yoshua, Joshua,
Na wewe unaitwa nani? Kwa hivyo nao unatakiwa ufanye kama nani?
Joshua.
Ufanye nini?
Iname chini.
Umsujudie nani?
Mungu, niko tayari.
Uko tayari kusilimu? Inua kidole namna hii. Sema ashhadu an
Ashhadu hala an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe Yoshua, huo ndo Uislamu. Mtu asikudanganye, sijui Waislamu, sijui uende uinamishwe ufanywe nini.
Alafu sasa nikija pale.
Hiyo ni propaganda. Sasa wewe unaona huyu namtuma huyu, utamfanyia mpango apate vitabu, awaletee vitabu mwanze kujifunza. Alafu kisha unawapitia pitia hawa watu hapa, si mbali sana.
Si mbali.
Unawapeleka wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Alafu sasa hii tutapata wapi ya kusilimu sasa?
Hizi nitawaletea inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Hizi nitawaletea ili muweze kuwa mnasali. Sawa?
Haya, asante.
Sasa huyu ndio bwana Joshua ama Yusha bin Nun.
Isha binuni
We ni Joshua wa nani?
wa Mungu sasa, mtume
Wewe umeenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini babako anaitwa nani?
Mutiso.
Sasa wewe ni Joshua wa Mutiso.
Joshua Mutiso.
Sio lazima ubadilishe, lakini ukitaka kuongeza jina kama Muhammad, Abdallah, Isa, huyu anaitwa nani? Hebu muulize anaitwa nani?
Sasa tutakuwa tukiongea, wewe unaitwa nani mtu wangu?
Abubakar Juguna.
Haya, sasa.
Unasikia? Abubakari. Mimi naitwa Ramadhani. Huyu mzee wetu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na mtoto anaitwa Suleimani.
Haya.
Kuna majina mengi mazuri kama Yahya, kama nani?
Sasa kama nitakuwa na swali, nitakuwa nikimwambia na nionyeshe vile naweza uliza hiyo swali.
Inshallah. Kwa hivyo wewe sasa umeridhika na jina lako,
Nimeridhika kabisa.
utaitwa Joshua tu.
Joshua. Yeah.
Utaki kuongeza lingine.
Nitaongezea sasa nikijua maneno sasa hapo mbele.
Ni sawa, lakini wewe ni Muislamu kuanzia sasa.
Haya.
Karibu sana kwenye dini yetu.
Haya.
Kuna mtu ako na swali katika nyinyi kabla hatujamaliza tukaondoka? Unasema unaitwa nani wewe ndugu yangu?
Joseph.
Joseph alikuwa anaitwa Yusufu, isipokuwa mzungu na anakuita Joseph. Una swali kuhusiana na dini ya Uislamu?
Pana.
Unaonaje wewe Muislamu kama Joshua?
Inawezekana.
Inawezekana. Inua kidole namna hii. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe ni Yusufu.
Yusufu.
Jina lako ni nani?
Yusufu.
Yusufu. Naona hasa nyinyi hivyo Tutafanyia mpango wa kusoma dini, pate mavazi mazuri ya Kiislamu, mjue maadili ya Kiislamu, usafi katika Uislamu, kwa sababu nyinyi lengo na madhumuni Mwenyezi kuwaumba ni kwa ajili ya ibada tu. Haya mambo tunafanya hapa ni kutafuta riziki, lakini ukishaenda nyumbani kwako ujue wewe lazima pia uelekee kwa Mwenyezi Mungu pamoja na familia yako, mwabudu Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kaka mwingine unaitwa nani? Tusalimie kidogo. Unaitwa nani?
Moses.
Moses alikuwa anaitwa Musa. Si ni kweli?
Ah.
Hebu karibia huko kidogo, hata kama gravity inavuta huko kwa mlima. Unajua mambo ni mengi, si ni kweli?
Ah.
Unaonaje kuwa Muislamu rafiki yangu?
Mm.
Na usiseme ndio kwa sababu ya kulazimishwa na mtu au kwa sababu ya kuogopa. Kama una swali kutaka kuniuliza kuhusiana na dini yetu, ni kujibu, alafu tusaidiane mbele mbele huko mambo mengine.
Hapana.
Huna swali?
Hapana.
Wewe ni mtu wa dini gani?
Mm.
Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni mjeshi.
Wewe ni wa jeshi?
Mm.
Jeshi la wokovu.
Mm.
Huko kwa jeshi nasikia kuna vyeo vingi kama corporal, sergeant, nani, major. Wewe ni nani huko?
Mimi ni captain.
Ah, kumbe naongea na captain.
Mm.
Huko mnapiga mark time pia.
Mm.
Hebu tuonyeshe kidogo vile mnafanya.
Mm.
Huwa mnapiga vipi?
Tunapiga hivyo.
Hivi?
Mm.
Sio hivi?
Mm. Hii ni kumaanisha tuko kimoja. Ukionyesha mtu kaa ni wa jeshi la wokovu, ukimuonesha hivyo, na yeye akikuonesha hivyo, mnajua mko pamoja katika safari ya mbinguni.
Ya kuelekea huko mbinguni. Na huko katika jeshi la wokovu, katika safari ya kuelekea huko katika wito wa mbinguni, mnamwamini Yesu?
Ndio.
Yesu ni nani kwenu?
Yesu. Mm. Eh.
Unafikiria fikiria.
Mhm. Mm. Yesu.
Umewahi kumsikia Yesu huko kwa jeshi?
Ndio.
Mnamwamini kama nani?
Yesu tunamwamini kama Mwokozi, kama aliyotumwa na Mungu kukuja kutuokoa. Mm.
Mkifuata njia zake mnaokoka.
Ah.
Njia ya nani?
Kwa Yesu.
Ujifunze kwa nani?
Kwa Yesu, kuanzia kwa Yesu. Mm.
Si unajua kusoma pia, wewe ni kijana mdogo.
Mm.
Hebu shika hapa.
Mm.
Fungua Luka 3:11. Luka iko huku. 3:11. Alafu wasomea hawa pia kwa sauti. Hawa wamekubali kuwa Waislamu. Hebu sikiliza sasa. 3:11 inasemaje hapa? Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia, wenye
kanzu
kanzu
mbili
mbili na
ampe
ampe asiye na kanzu, na mwenye
asiye. Inatosha, najua hujai kusoma kwenye maiki. Umewahi kupewa maiki kanisani? Huko kanisani umewahi kupatiwa maiki ukasoma kitu? Ama kwenye kampeni ukampiga mtu kampeni kwenye maiki? Umewahi kuongea kwenye maiki katika umri wako?
Yaani waezo nena vandu ve wingi ya maiki.
Pa. Uh-uh.
Hapana jawai.
Hujawahi? Mara ya kwanza lazima uogope. Hebu breathe in, breathe out, don't panic, sawa?
Mm.
So hapa imeandikwa mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye hana nini.
Ana moja.
Wewe uko na kanzu?
Mm.
Uko na kanzu?
Mm.
Unajua kanzu ni nini?
Mm.
Ni nini?
Mavazi kama hapana, zile za kanisa hivyo.
Kama gani? Hii.
Na hii.
Mm.
Ati kama gani?
Kaa hii hapana.
Wewe uko na kama hii? Si ndio Yesu anasema kama nina mbili nikupe moja?
Mm. Niko na zile zingine.
Hii nyingine gani hiyo? Jeshi la wokovu havai kanzu, wala wanavaa magwanda.
Wazi wazi.
Uniform. Ama vipi?
Ah, fiti fiti hiyo ni sawa.
Huko wanavaa magwanda ya kijeshi jeshi, unasikia hao ni jeshi, lakini wanavaa kama za navy, za white. Unaona? Sasa hata kuna mwingine juzi tulikuwa naye lakini alivaa rangi tofauti. Hiyo ni imani yao na pia hiyo ni imani yako.
Lakini sisi Waislamu huwa tunavaa kanzu kwa sababu mtume wetu Muhammad na mitume wengine wote walikuwa na tabia kuvaa kanzu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa kanzu, Yesu alivaa kanzu. Si hata picha Yesu umewahi kuiona? Amevaa aje?
Kanzu.
Kama nani?
Kama wewe.
Sasa ungependa kuwa kama Yesu?
Wewe.
Kaa ufikirie. Siku ukisikia umeamua kuwa Muislamu, unakaribishwa sana msikitini, na mtu asikudanganye Uislamu uko hivi na vile. Uislamu dini nzuri ya amani. Ukitaka kujifunza neno lolote, huyo atawapeleka kwa imamu pale msikitini. Na pia tutafanya mpango kuwe kunapatikana msikiti area hii, ili hata watu wanaosimama wakiangalia angalia mambo haya wanapata sehemu ya kufanya nini? Kuabudu. Kwa hivyo inshallah usife moyo, mambo ni mengi tu. Unaona wenzako ameenda, useme oh, umeniacha, wewe ndio unatakiwa wafuate huko. Unaona eh? Hasa brother, mambo vipi?
Kabisa.
Unaitwa nani?
John.
John. John katika Uislamu unaitwa Yahya. Yahya.
Yahya.
Wewe ni mtu wa dini gani?
Ni Mkristo.
Ungependa kuwa Muislamu au kujifunza Uislamu?
Kujifunza tu lakini siku.
Una swali lolote ungependa kuniuliza siku ya leo?
Kujifunza ina madhara na kutokuwa Muislamu.
Usipokuwa Muislamu utaingia motoni, kwa sababu Uislamu manake ni kumwelekea Mwenyezi Mungu peke yake. Usipoelekea kwa Mwenyezi Mungu kaangalia wengine, wanadamu, miungu, masanamu na nini, utaingia motoni
Nisipokuwa Muislamu naingia motoni.
kabisa.
Hivyo nikiwa Muislamu nitaenda mbinguni.
Unaingia huko mbinguni, peponi, paradiso.
Peponi, peponi tena.
Peponi ni paradiso, ni Kiswahili tu lakini ni paradise. Mnasemaje kwa Kikamba? Paradise huko. Ikenero.
Deune.
Udheune, udheune. Noiwa.
Deune.
Udheune.
Hapo peponi, peponi, peponi.
Udheune wangai.
Udheuni ndio peponi kweli? Peponi. Lakini mimi ni Mkristo na naamini dini yangu.
Kwani Yesu, unamwamini Yesu? Okay, umefanya vizuri, maana kwa Mkristo pia si hatia kikatiba.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu na kwa Yesu hawajui Ukristo ni nini.
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu alizaa.
Hapana.
Si unaona sasa unapotea. Ukristo mnaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes.
Mungu ana watoto.
Sisi wote ni watoto wa Mungu.
Mungu alizaa.
Hakuzaa lakini ni wanawake sisi.
Alifanya nini?
Sisi ni wana wa Mungu.
Kivipi na Mungu hazai?
Tunaamini hiyo.
Kuamini tu. Unatakiwa uamini kile ambacho kimeandikwa. Mwenyezi Mungu akaumba mwanadamu, sawa? Sio kuzaa, sawa?
Akaumba. Aliumba, yes.
Kwa hivyo sisi ni viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Sio watoto wa nani?
Wa Mungu. Yes.
Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu au viumbe vya Mwenyezi Mungu, lakini ni watoto. Wewe si una baba na mama?
Yes.
Anaitwa nani baba?
Mulinge.
Mulinge. Sasa wewe ni mwana wa Mulinge.
Kweli.
Tuko sawa? Haya, mimi nafurahi kusemezana na nyinyi, na kwa sababu tunaendelea na hii kazi sehemu nyingine, itabidi tuwaache, lakini tuko pamoja sana, na mimi nitafanya utaratibu muweze kupata vitabu na mwalimu hawa nawafundisha fundisha hapa. Si nyinyi mko tu area hii?
Tunakuanga hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunaonesha wanyama juu hapa.
Sawa.
Haya.
Tutakuwa hata mnasali sali hapa kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze na awazidishie, awatie katika hiyo nuru ya Uislamu na mfe katika imani hiyo ya Kiislamu, imani ambayo ni ya mitume na manabii. Asanteni sana na karibuni. Jeshi, Captain, umesema mnapiga hivi. Hii ni kushuhudia ashhadu an la ilaha illallah. Yani ukisikia kidole cha wewe umesoma Kiswahili shuleni? Kidole cha
Sawa. Sawa.
Ati kidole cha shahada. Shahada ni kushuhudia, unashuhudia shahada. Sio ule ushuhuda. Kwenu kanisani mnatoa ushuhuda? Hebu kwa mfano tutolee ushuhuda kidogo tusikie.
Semeni haleluya. Nami namtolea Mwenyezi Mungu ushuhuda, maana amenilinda, Amenilinda hii mwaka, kuna wengine hawajaiona, amenilinda.
Asante sana. Sasa huo shuhuda si mbaya, ni mzuri. Lakini huyo Mwenyezi Mungu aliyekulinda mpaka sasa hivi huu mwaka mzima na miaka yote, unamwabudu inavyotakikaniwa?
Ndio.
Maandiko yanasema usujudu. Umewahi kusujudu? Unasujudu? Nini maana ya kusujudu?
Kumwinamia Bwana, kumsifu.
Kusujudu, neno sujudu. Hii Biblia iko hapa. Hebu Biblia iko wapi? Natoa andiko la mwisho alafu naondoka, sawa? Nani atamsomea? Kaka, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Felix.
Hata sikukuona Felix. Hata hujatusalimia. Felix ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Si unajua kusoma Biblia? Hebu shika. Msomee Mathayo 4:10. Mathayo iko hapa. Mathayo 4:10. Alafu msomee kwa sauti asikie. 4 alafu mstari wa 10. Hapa ndipo Yesu.
Nianze na 4, si ndio? Kisha Yesu alipopandishwa na Roho,
Huko ni mbali. Twende mstari wa 10.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umsujudie nani?
Bwana peke yake.
Umwabudu yeye. Nini maana ya kusujudu? 7:3 kitabu cha Nyakati wa pili. Nyakati wa pili 7:3. Tena msomee kwa sauti nzuri tu vile umesoma akasikia. Njoo karibu usikilize vizuri. Wakatazama.
Wakatazama wana wa Israeli wote, aliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata inchi sakafuni.
Kwa hivyo kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Wapi?
Chini.
Hebu rudia tena inchi.
Kiasi. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana inchi sakafuni.
Israeli wote. Ulipokuwa juu wakasujudu hata inchi sakafuni, sawa?
Sakafuni.
Sakafuni ni wapi?
Chini.
Chini, eh? Kwa hivyo uso unaenda wapi?
Chini.
Kama nani amefanya hivyo? Umejionea hapa? Umeona Joshua amefanya hivyo? Nani, Bwana Abubakari? Na mimi pia nimekuonyesha. Hii ni kitabu kipi?
Biblia.
Ndio mnasoma kanisani?
Ndio.
Umewahi kuambiwa unatakiwa usujudu hivi? Hivi? Ukasujudu?
Hapana, kwenda chini.
Hujai kuonyeshwa hivyo, eh? Pastor yenu anasujudu? Anaweka uso chini? Una uhakika? Nitakuja kutembea huko kwa jeshi. Lakini unajua majeshi nao wanakuwa na magruneti, wanakuwa na mabomu. Kanisani mko na magruneti na bomu?
Hapana.
Ama vita vyenu si vya kimwili, ni vya kiroho? Mko na mabomu ya kiroho ama gruneti ya kiroho? Sawa, kama ni ya kiroho tutakuwa pamoja sana, lakini mimi naogopa haya mengine. Asante, nashukuru kwa kusemezana nayo. Kwa hivyo tuko pamoja kama tulivyosema, mpenzi mtazamaji, dawa inaendelea inshallah. Basi mpenzi mtazamaji, hapa huyu bwana Chalo huyu aliyetuambia ni Mkatoliki, mwisho anatuambia nina anti yangu ambaye ni Muislamu lakini anaumwaumwa. Sasa wewe mbona umekaa na anti na hutaki kuwa Muislamu wewe?
Bado wazazi waliniambia ningoje kidogo.
Wazazi ndo alikwambia ungoja, endelea kungoja ngoja. Sasa anti yako ndio huyu. Ati wanakuita nani?
Aniva.
Hanifa. Okay.
Mashallah. Tunafurahi sana kukuona na Mwenyezi Mungu pia tunamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie baraka katika hii nyumba yako na akupe afya.
Amina. Amina. Karibu.
Watoto wako ni Waislamu pia?
Mtoto wangu ni mmoja tu, lakini pia amekataa kusilimu.
Amekataa kusilimu.
Ako Nairobi.
Okay. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoza, atamfanya kuwa Muislamu.
Amina.
Amin. Sasa tumejua hapa kwako na inshallah kwako ni mbele.
Lakini nyumba yangu hii ni ya ndugu yangu, kwangu ni mbele.
Acha tuone kwako.
Twende mkaone.
Paki nyuma.
Hapo haya. Hata nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naambiwa sitatembea tena na sitaona tena. Hapa hivi natembea hivi hivi. Haya, nikiama kutoka barabarani natoka na fimbo. Natembea na fimbo. Na ule ni mamangu.
Mamako mzazi.
Mamangu mzazi.
Okay.
Mamangu mzazi. Kumekuja mashehe wengine hapa. Akakubali akasilimu akaitwa Mariam.
Ah.
Lakini
Asalamu alaikum.
hajui.
Yu nakethwa
Aye.
Amani.
ndiaketheka ndiew'a nesa.
Sasa yeye Kiswahili hajui.
Aiee niniwaa Kiswahili lakini
Lakini aliposilimu, ai basi hakufuatilia nini. Nikimwambia hivi, mama, mtu akiamka unasema unashukuru Mungu, ukitembea kidogo unamwambia Mungu asante, Mungu asante, anapotea.
Naam.
Ni mzee ana miaka 100 na
Mama ako na zaidi ya miaka 100 na amesilimu.
Alisilimia hapa bana shehe mwingine wakati wa kuja huko wakati mwingine kutoka India.
Mashallah.
Lakini basi hakufuatilia hiyo dini, si unaona hawezi.
Ni sawa tu. Na unajua uzee pia nao Mwenyezi Mungu anakurudisha unakuwa kama mtoto.
Ai nina miaka
Yani.
yiana.
Ati?
Hata hajui.
Miaka ngapi?
Iana.
Iana 100.
Itano itano ndu.
Kwa sababu mimi ni mtu watoto watatu.
Wewe ni mtoto wa tatu. Na una miaka mingapi wewe?
Watatu. Ai 76 hivi.
76.
Hata si 100.
Na mama na wewe mtoto wa tatu.
Na mimi mtoto watatu.
Ni mama na
Kuna wa kwanza na wa pili alafu mimi.
basi ni neema ya umri, na Mwenyezi Mungu pia amjalie hiyo imani ya Kiislamu mpaka mwisho wa uhai wake.
Haya.
Okay.
Lakini salama.
Haya, nashukuru.
Na hapo tumetoka kwa Bi Hanifa, ni mama wa miaka 76 na anaishi na mamake mzazi. Yeye Bi Hanifa anasema ni mtoto wa tatu kwa ule mama. Sasa wewe piga mahesabu yako, ule mama mwenyewe kujieleza saizi imekuwa ni matatizo. Kiswahili pia ni shida, anaongea Kikamba lakini unasema itano itano iana, yani 50 50 100, lakini inaweza kuwa ni zaidi ya 100 kwa sababu wewe jiulize, mwanao watatu na miaka 76, mama atakuwa hali gani? Inshallah mpenzi mtazamaji, dawa inaendelea inshallah.
Wewe no mundu no kuthio nundu nakuona. Ni miaka mingi.
Namwona Njuguna vizuri.
One.
Njuguna hii thermos.
Ni yangu.
Hapa tuko Joyland. Niko na bwana Abubakari. Tumetoka kula mandazi, tumekunywa chai, alhamdulillah. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Straight Path Dawah. Yaani hapa tungali tuko katika maeneo ya Ukambani na leo tunaingia katika nyumba ya bwana Abubakari. Ameamua kututembeza kwake ili tuweze kujuana na watu wake, pia tuone anaishi wapi. Japo unaona kama ni porini, lakini sehemu safi sana, hewa safi, kuna utulivu. Yaani hapa wasikia tu ndege tu ndo wana cheka cheka na kuimba. Ama unasemaje bwana Abubakari?
Kweli kwema, niwatembeza ama rafiki zangu wa Straight Path TV kwenye nyumba yangu, ambapo mwanzo nimeshukuru sana kwa dua ambayo nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu sana, Wazazi wangu waje kusilimu, na leo naona alhamdulillah dua yangu imeweza kusikika na Allah.
Alhamdulillah, uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mbaitu muya sio? Najifunza Kikamba polepole. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Kwa nini?
Kuandika kwa maandiko,
Tusikilize mambo. Yesu amesema lakini nyumba itakuwa ya kufanya nini?
kuomba, kusali.
Kusali, sawa? Na msikitini watu wakiingia wanaenda kufanya nini?
Wanaenda kusali.
Lakini nyinyi mnaenda kufanya nini ngoma?
Tunapika ngoma, maana niko na maandiko yanamaanisha ngoma. Sasa ukinipatia ruhusa nitakuja na maandiko zaidi ya mistari over 150.
Over 150.
Namaanisha kuimba na kusifu.
Wacha nikuanzishe na moja. Wacha mimi nikupe moja.
Daudi alikuwa anacheza ngoma akisifu. Kuna makosa? Nanyi mnaoimba nyimbo za upuzi, za upuzi.
Ati nyimbo za kama nani?
Hakuna mtu anaimba hizo hapa.
Na kujifanyia, tuendelee. Na kujifanyia nini?
Pamoja na sauti za vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Kama kwa hivyo hizo nyimbo Mungu anasema ni za nini?
Ni za upuzi.
Kwa hivyo wewe kama nani ametajwa hapo?
Wale wanaimba nyimbo za upuzi. Daudi.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Kwenye